Tunaendelea na msimu wa kwanza sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Secret Agent, yani wakala wa siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Sergeant Warioba alikuwa amerudi tena katika lile jengo la SHDC. Akiwa pale akamwona yule mzee alikuwa anamfuatilia wakati alipokuwa amekuja katika jengo hilo kwa mara ya kwanza. Sergeant akiwa ndani ya gari akawa ameona wakiingia ndani ya jengo la SHDC, wakapandisha ngazi na hapo akawa amepotea machoni kwake baada ya kuzibwa na ukuta. Lakini kitambo kidogo akawaona ghorofa ya pili wakiwa wanatembea kuelekea ilipo meza ya Belinda. Akaona wakizungumza jambo na Belinda, kisha Belinda akawapa karatasi. Yule kijana aliyevalia kaunda suti nyeusi akapokea karatasi akawa anajaza vitu fulani hivi. Baada ya kujaza akawa amerudisha ile form. Belinda akahakiki, alafu akawa ameingiza zile taarifa kwenye kompyuta. Belinda akatoa kifaa fulani na kumkabidhi yule kijana mvaa kaunda suti. Yule kijana akaweka dole gumba kwenye kile kifaa. Sajenti akamwona Belinda akiwa ananyanyuka akiwaamuru wamfuate. Wakamfuata mpaka alipokuwa amepotelea kwenye ukumbi wa SHDC 400. Hapo sajenti hakuweza kuwaona tena. Sajenti akashuka kwenye gari. Kisha kama ilisogelea gari ambalo alikuwa ametoka yule mzee mwenye mvi na kijana mvaa kaunda suti. Akasimama kwa kitambo kidogo, akatizama huku na huku, akaona hali ilikuwa iko shwari. Akaingiza mkono mfukoni akatoa kifaa fulani hivi kama simu, akabonyeza bonyeza kwenye kile kifaa alichokuwa amekitoa mfukoni. Kilipowaka akakielekezea kwenye kitasa cha mbele cha mlango wa gari. Kitambo kidogo mlango ukafunguka. Sajenti akaingia ndani yake akapekua pekua ndani ya lile gari, lakini hakuona jambo lolote la maana. Kila mara alikuwa akikagua huku akiangalia nje kwa hofu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi ni Robert Heriel. Director wetu ndio anayekusimulia simulizi hii tamu kweli kweli. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unakuwa unaipata kwa haraka zaidi ndani ya S Mix App. Huko inapatikana mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu tamu, Wakala wa Siri. Baada ya kujiridhisha kwamba hakuna jambo la maana ndani ya lile gari, akawa amefungua mlango wa gari lile ili atoke. Lakini kabla hajatoka akasikia sauti ya simu ikiita ndani ya ile gari. Moyo wa sergeant ukapiga kwa nguvu. Alishtuka sana, akaanza kuitafuta simu ambayo ilikuwa ikiita. Akaiona chini ya kiti cha gari, akaichukua. Sergeant alishtuka sana, akabaki mdomo wazi baada ya kuona jina la Mr. Nzige ambaye ndiye alikuwa ni kamanda mkuu. Sergeant akabaki kana anatazama ile simu, asijue aipokee au aiache. Simu ikaacha kuita. Bila shaka yule mzee mwenye mvi ndiye ambaye alikuwa akiongea na kamanda mkuu mchana. Sasa naanza kuelewa hawa watu washajua kwamba nimeingia mjini. Sergeant akawaza, lakini kabla hajafika mbali katika kuwaza, sauti ya simu ikamkatisha. Mr. Nzige alikuwa akipiga tena. Sergeant Warioba akapokea na kukaa kimya. Hakikisheni mnavunja hilo sanduku lake, sio ajabu akawa amehifadhi hiyo chip. Sawa? Hello. Hello. Mr. Lawi. Kamanda mkuu akaongea kwa kana babaika baada ya kuona hajibiwi. Sergeant akaivuta pumzi nyingi na kuiachia kwa nguvu kama kobe mzee, hasira zikimkaba kifuani mwake. Punde akashtuka kuona yule mzee mwenye mvi akiwa anatoka peke yake pasipokuwa na yule kijana mvaa kaunda suti. Kwa upesi sergeant akatoka ndani ile gari pasipo kuonekana, akajibanza kwenye gari jingine. Hapa alimuona yule mzee akiingia ndani ya gari na kuichukua simu. Hapa itanipasa niingie SHDC nimfuate yule mvaa suti kabla mambo hajaribika. Huyu mzee muda mfupi ujao atampigia simu Nzige, na hili likifanyika inaweza ikawa ni mbaya sana katika mipango yangu. Sergeant akawaza, kisha akawa ametoka pale alipokuwa amejibanza, akajongea jongea kwa kujificha mpaka lilipo jengo la SHDC, akaingia ndani. Habari Belinda. Nzuri tu Jacobo, umerudi tena? Hapa ni kama nyumbani, uwepo wako unanifanya nirudi kila mara. Unatania Mr. Jacobo? Belinda akasema huku akicheka, hali iliyopelekea uso wake kwenye mashavu vitokee vijishimo vidogo vidogo hivi na kufanya uso wake kuwa mzuri. Kwa nini tania Belinda? Kwa nembo wako hapa naweza kurudi hata mara 100. Sergeant akachombeza. Makubwa. Aniambie, unataka kwenda SHDC 400? Labda nimekuja kukuona je? Sergeant akasema akiwa anacheka huku akiwa anakagua nyuma kuangalia lango la kioo la kuingilia kuona usalama wake. Bado hali ilikuwa shwari. Acha masiara bana Jay.
Unajua hapa nina kazi nataka kumalizia, si unaona muda wa kuondoka umefika? Belinda akawa amesema sawa, nimekuelewa. Sergeant akajibu, kisha kama amepewa kile kifaa cha kuweka kidole gumba, akaweka kidole gumba la kushoto kama amepewa kodi ya kuingilia, akamwacha Belinda. Sergeant akaingia kwenye ukumbi SHDC 400, akakuta hali iko vile vile, ukimya na mwanga hafifu, huku eneo lote likiwa halina mtu yoyote ule. Sergeant akasonga mpaka alipokuwa amekaribia kwenye sanduku lake kama hatua 10 hivi, lakini akili yake ikamtazalisha huko akanajiuliza yule mtu atakuwa yuko upande gani mle ndani. Huku na huku macho yake akawa anayarusha kumtafuta kijana yule mvaa kaunda suti. Mpaka anafikia eneo la sanduku lake hakuona mtu. Alikagua sanduku lake kuona kama kulikuwa na mabadiliko yote yale, lakini hakuna dosari yoyote ambayo alikuwa ameiona. Lakini akashtuka kuona sanduku jipya ambalo halikuwepo kabla ya hapo. Sanduku lile lilikuwa lina maandishi yaliyokuwa yanasomeka JS18. Akalisogelea alafu akawa amegeuka huku na huku kuona kama kuna mtu alikuwa anamtizama. Hakuona hatari yoyote ile. Akalikagua lile sanduku kuona kama anaweza akalifungua, lakini akashindwa. Mifumo ya ufunguaji wa zile draw za ile sanduku zilikuwa zinahitaji lile gumba la muhusika. Sergeant akaachana nalo. Akaenda kwenye sanduku lake akalifungua na kutoa ile chip. Hapo aligeuka tena kutazama huku na huku, alipoona hakuna mtu akaiweka ile chip mfukoni. Kisha akachomeka vifaa fulani hivi, akafunga, kisha akawa amepiga hatua ndogo ndogo huku akiwa anaelekea upande wa pili wa ule ukumbi wenye shelfu nyingi zenye makabati marefu kwenda juu na kwenda kushoto na kulia, huku akiacha hatua mbili za watu kupita. Sergeant akasimama kwenye sanduku lenye alama BL21 ambalo mchana alimuona yule mzee mwenye mvi akiwa yuko eneo hilo. Akalikagua lile sanduku, lakini hakuwa na chochote cha kufanya kutokana na mfumo wa visanduku vile vinavyokuwa vinahitaji alama za vidole vya mhusika. Kama sio mhusika ni ngumu sana kuweza kufungua visanduku vile. Muda wa kukaa mle ndani ulikuwa umeisha. Sergeant akatoka, lakini akiwa anakaribia mlango wa SHDC 400 akahisi kuna mtu alikuwa amepita nyuma yake. Aligeuka lakini hakumuona mtu. Hata kwa nini Sergeant sio mtu wa kupuuzia hisia zake? Kwa uzoefu wake aliamini kabisa hisia na akili zake ni nyenzo muhimu sana katika kazi ya ujasusi na mambo ya kipelelezi. Sergeant akatoka akafika kwa Belinda. Afadhali wewe umewahi kurudi. Huyo mwenzako mpaka sasa hivi hajatoka. Nimechoka kwa kweli. Muda wa kuondoka umefika, Belinda akasema akiwa amesimama kivivu. Mwenzangu nani? Mbona nilikuwa niko peke yangu? Sergeant akawa amesema. Kuna mtu aliingia huko kabla yako. Nashangaa mpaka sasa hivi hajatoka, mpaka wewe ulikuja hapa baada yake umetoka. Muda wake umeisha. Watu wasiojua muda kwa kweli wananikera mno yani. Belinda akasema huku akiwa anaangalia saa yake. Pole sana, lakini ndo wateja wako hao, Sergeant akawa amesema. Hebu ona sasa, saa 12:30 hii wenzangu wote wameshaondoka. Belinda akaongea akiwa anatoka ofisini kwake na kuja upande ambapo kulikuwa kumesimama wateja. Ngoja nimfuate huko ndani, Belinda akasema. Mimi ngoja nikuache, nafikiri kwamba tutawasiliana tu. Namba zako niko nazo, Sergeant akawa amesema. Sawa Jacob Warioba, utanicheke, Belinda akasema, wakaachana. Sergeant akawa ametoka. Alipokaribia ule mlango wa vioo wenye sensa alipishana na mtu mmoja aliyekuwa amevaa suti nyeusi na miwani ya rangi nyeusi. Mtu yule alikuwa ni mweusi, mrefu na mwenye mwili uliojengeka vizuri ambao ulifanya suti aliyokuwa ameivaa kujivunia kuvaliwa naye. Kichwani alikuwa na kipara. Kwa kweli sura yake ilikuwa ya kazi ikiwa mbali na mzaha. Sergeant akapiga hatua kama sita hivi akageuka nyuma. Kumbe yule mtu naye alikuwa amegeuka nyuma. Macho yake yalikuwa yamekutana na wote, nyuso zao zikashtushwa na hali hiyo. Wote kwa pamoja kama watu waliokuwa wameamrishwa wakaondoa nyuso zao na kila mmoja akaendelea na safari zake. Sergeant akafika kwenye ngazi ya kushuka chini. Akili yake ikaingiwa na mashaka. Yule mtu hakuwa wa kawaida. Kumwona mtu kama yule tena akiwa yupo katika mavazi yale na muda ule kulimaanisha kuwa kuna hatari ilikuwa inaenda kutokea. Yule kijana mvaa kaunda suti, mbona sikumuona kule SHDC 400? Bila shaka ndiye ambaye alikuwa akizungumziwa na Belinda. Na hakika atakuwa akawapigia simu na kuwajulisha wenzake uwepo wangu humu ndani. Sergeant akawaza. Sergeant hakuwa mbali na ukweli. Akiwa anawaza hivyo, kabla hajamalizia ngazi ya mwisho ili atokee ground kabisa, alishtushwa na sauti ya watu wakiwa wanaongea. Akasimama kwa upesi na kujibanza, halafu akachungulia. Hapo macho yake kwa mshtuko na hamaki yalipokelewa na kundi la vijana wanne waliokuwa wamevalia suti wakiwa wanaziandaa silaha zao. Moyo ukapiga kite. Alipoangalia nje kabisa akamuona kamanda mkuu Mr. Sebastian Nzige I say, akiwa amesimama na vijana waliovalia sare za kiaskari za rangi ya dark blue ambazo nyuma yake zilikuwa zina maandishi yaliyokuwa yanasomeka TSFFT, ambayo Sergeant alikitambua kikosi hicho. Tanzania Special Force for Fighting Terrorism, ambacho kifupi chake ndo hiyo TSFFT. Ni kikosi maalum kilichoundwa kwa lengo la kupambana na ugaidi. Uwepo wake eneo lile kulileta tafsiri moja kichwani kwa Sergeant Warioba kwamba kuna tukio la kigaidi eneo lile, na ndio maana kikosi kile kilikuwa kimekuja kwa lengo la kudhibiti na kupambana. Wanajeshi wa TSFFT mbali na mavazi yao ya dark blue, pia walikuwa wamevalia kofia ngumu kichwani mwao. Chini walikuwa wamevalia viatu vyeusi vya kijeshi wakiwa wamejidhatiti na silaha za kisasa za moto. Walikuwa takriban wanajeshi 20. Sergeant akamwona yule mzee mwenye mvi akitoka kwenye lile gari ambalo Sergeant alikuwa ameingia ndani yake na kulikagua. Akakuta simu inaita. Akamwona yule mzee akiwa anamsogelea kamanda mkuu Mr. Nzige. Akawaona akiwa anateta jambo, lakini ghafla Sergeant akashtushwa na sauti ya wale vijana wanne waliovalia suti wakitembea kuja kule alipo. Hakutaka akutwe pale, akaanza kukimbia kurudi akipandisha ngazi kurudi SHDC. Akafika SHDC kwenye zile ofisi za kina Belinda, lakini hakukuwa na mtu. Akajua Belinda bado hajarudi kutoka katika ukumbi wa SHDC 400. Kwa upesi akasonga kuelekea lango la SHDC 400. Akatembea kidogo akawa amekata kulia, alikutana na korido. Akaifuata mpaka kwa mbele alipokuwa amelakiwa na lango la SHDC 400. Lakini alipokuwa amekaribia, wazo likamjia. Nitaingiaje humo pasipokuwa na kodi maalum, kwani ule mlango bila kodi kamwe hauwezi kuingia. Na hata kama ukipewa kodi ya kuingia ina muda wake wa kuweza kuisha ambayo ni dakika 30 tu. Sasa nitafanyaje? Hapa sina ujanja tena. Sergeant akasema kwa anajaribu kubinyabinya vitufe vya ule mlango aone kama ataweza kubahatisha mlango ufunguke, lakini kamwe isingeliwezekana, kwani kodi ni mpaka zitolewe na kompyuta za wahudumu wa SHDC kama vile Belinda. Akiwa anahangaika kutafuta namna ya kuingia mle ndani, ghafla akasikia sauti ya wale watu wanne wakiongea upande wa ofisi za mapokezi. Joto la mwili likampanda, mapigo ya moyo yakazidi kupiga pasipo mpangilio. Kijasho cha wasiwasi kikabusu ngozi yake. Akili yake ilikuwa haitulii, ilikuwa inawaza hili mara lile na kushindwa kujua kipi cha kufanya. Hofu ikazidi kujaza moyo wake alipokuwa amewasikia wale watu wakiwa wanakuja kule alipo na lilipo lango la SHDC 400. Hapakuwa na umbali wowote ule. Hivyo dakika moja Sergeant alijua kwamba watakuwa wako pale na hapo mbilinge ingeanza. Sergeant akavuta pumzi kwa nguvu na kuibana akiwa akaegemea mlango wa SHDC 400 akitazama kule ambapo wanatokea wale watu waliokuwa wamevalia suti nyeusi. Hatua za wale watu zikiwa zimebakia sekunde 5 ili watokee, ghafla Sergeant alijikuta akipoteza mwili wake wa kuingia ndani baada ya mlango wa SHDC 400 kufunguka. Kumbe yule kijana mvaa kaunda suit alikuwa ndo anatoka. Kwa vile wote hawakuwa wametarajia tukio hilo, wakabaki wameduaa tu huku mlango ukiwa unajifunga tena wakiwa kwa upande wa pili wa ukumbi wa SHDC 400. Yule kijana akamrukia Sergeant na kumchapa ngumi mbili za tumbo. Sergeant akagumia maumivu. Yule kijana hakutaka kumchelewesha, akamuongeza ngumi nyingine, lakini mara hii Sergeant akaiona, akaikwepa na kurukia upande wa pili. Yule kijana alikuwa ni mwepesi kweli kweli, akamrukia kwa teke la upande upande. Sergeant akainama, teke likapita likakata upepo. Kijana akajiweka sawa, wakati Sergeant naye muda huu akiwa amesimama wakiwa wanatizamana. Sergeant akajiweka vizuri na kunyosha mabega yake. Yule kijana akawa anazunguka huku akiwa anatizamana. Sergeant alijua maana yake. Yule kijana akarusha ngumi ya uongo na kweli na kuiunganisha na tikitaka mmoja maridadi kabisa. Sergeant akakwepa ngumi, lakini mateke akamkuta. Teke moja likampiga kwenye kiuno, jingine likawa limempiga shingo, akaanguka chini. Yule kijana alikuwa mzuri wa kutumia miguu yake. Alikuwa ni bingwa wa kurusha mateke kwa design za hapa na pale. Sergeant akiwa pale chini akigumia maumivu huku damu zikivuja eneo la kulia palipochubuliwa na kiatu cha yule jamaa, akawaza, huyu kijana anacheza na sharubu za simba. Yule kijana akarusha teke ambalo lilimpata tumboni Sergeant, lakini likazuiliwa. Sergeant akalikinga na kulisukumia kwa nguvu upande mwingine. Yule kijana akapepesuka. Kabla hajakaa sawa, Sergeant akawa ameamka kwa upesi na kumvamia na kichwa kilichompata kijana kwenye tumbo. Wote wakaanguka kwenye shefu za makabati. Makabati yakaanguka na kutoa mlio uliopoteza utulivu mle ndani. Sergeant hakutaka kumchelewesha. Wakiwa wako juu ya kabati, Akamchanganyia ngumi 10 hivi za uso. Kisha akamuinua kwa upesi na kumgeuza na kumzungusha kwa kasi, kisha mkaba shingoni kwa nguvu kwa mtindo wa chatu. I say, alafu akambamiza kwa nguvu kwenye kabati la upande mwingine, akaanguka na kabati na kutoa mshindo mkubwa. Akamfuata, lakini kabla hajafanya chochote kile, sauti kutoka nyuma ikamwamrisha aache. Aligeuka hapo akamuona yule mwanaume ambaye alikuwa amevalia suti nyeusi na miwani meusi. Sergeant hakutaka kupoteza muda, akajirusha upande wa pili lilipoingia kabati na kujibanza, alafu kwa upesi akaanza kutambaa kama mjusi, upesi upesi, risasi zikimpunyua punyua tu kila alipokuwa anaondoa muhimili wake. Alipotokea upande wa pili wa kabati zilizokuwa zimesimama, akasimama na kuanza kukimbia akijificha upande huu na ule, kisha kuingilia safu hii na kutokea safu zingine na kukimbia katikati yake. Yule mtu akiwa anamfukuza mpaka palipokuwa pako kimya, akiwa hamuoni sergeant. Tayari sergeant alikuwa ameshampoteza yule mtu, akiwa kajificha kwenye moja kati ya safu ya mashelfu ya makabati. Akamsikia yule mtu mwenye sura ya kutisha isiyokuwa na mzaa ikitembea ikija mahali kule ambapo alikuwepo. Sergeant akajikausha akimsubiri atakapojitokeza ili amkabili. Yule mtu akaanza kuita, Sergeant Warioba, jitokeze. Wewe ni mwoga sana. Nilipewa sifa zako kwamba ni jasiri kama simba. Jitokeze sasa ukutane na simba dume, Sergeant. Sergeant, yule mwanaume akawa anasema akijaribu kumshawishi Sergeant ajitokeze, lakini Sergeant hakutaka kujitokeza. Sergeant alijua sifa siku zote zinaua, na adui mahili hutumia sifa au vitu vyenye kuvutia kama mtego kwa mawindo yake, mawindo yenye tamaa. Sergeant hakuwa tayari kuwa windo lenye tamaa ya vitu vya namna hiyo. Sergeant akasikia sauti ya mtu mwingine ikiongea kwa kugumia. Alijua ni yule kijana mvaa kaunda aliyekuwa amempiga. Yule kijana akamkaribia yule mwanaume atishaye. Sergeant akawasikia wakiwa wanapeana majukumu, mmoja aende upande huu na mwingine aende upande huu kumtafuta yeye. Sergeant akahama upesi eneo lile na kwenda upande mwingine kwa mbali kidogo, akajibanza kwenye meza moja kubwa ambayo ilikuwa imeegemea ukutani. Wakati anajificha akamwona yule kijana mvaa kaunda akisogeza kwenye ile meza akiwa kashikilia bastola. Yule kijana alikuwa akipumua kwa shida, lakini hakusahau kuchukua tahadhari. Akapiga hatua huku bastola yake akiwa kainyoshea kwenye ile meza alipojificha Sergeant. Akasogea zaidi, lakini kufumba na kufumbua, Sergeant alifyatuka kama mshale na kumvamia akiwa ameuwahi mkono uliokuwa umeshika ile bastola. Risasi ikafyatuka na kupiga kwenye kioo cha ule ukumbi. Mapambano yakaanza upya, huku ile risasi ikiwa imetoa taarifa upande mwingine alikokuwa yule mwanaume mwenye roho mbaya. Haikuchukua hata dakika moja, Sergeant akafanikiwa kumuua yule kijana mvaa kaunda suti. Akaichukua bastola yake kisha akahama na kujificha upande mwingine. Akiwa kajificha, ghafla akasikia makelele ya mwanamke. Alikuwa ni Belinda ambaye alikuwa akipiga kelele za maumivu. Sergeant akazidi kuchanganyikiwa, joto la mwili likazidi kupanda, akili yake ikapoteza utulivu, asijue afanye nini. Sergeant Warioba, jitokeza upesi kabla sijamuua dada asiyekuwa na hatia. Yule mtu akasema, maisha dada huyu yapo juu yako wewe. Tunafahamu uliomba namba zake. Unampenda? Sasa leo namuua hapa hapa kama utaendelea kujificha kama panya. Yule mtu akaendelea kumtisha Sergeant Warioba. Belinda alikuwa akipiga kelele kila alipokuwa akikabwa na kuvutwa nywele. Sergeant, hebu tumalize jambo hili. Sina muda zaidi wa kuweza kupoteza na mpuzi kama wewe. Na hesabu mpaka 10. Baada ya hapo nitamwaga ubongo wa huyu mwanamke asiyekuwa na hatia kisa uoga wako wewe wa kipuzi. Yule mwanaume akasema, 1, hebu jitokeze ukabiliane na mimi kama kweli wewe ni mwanaume. 2, hutaweza kujificha na kutukimbia. Sisi ni kama kivuli chako, popote ulipo tupo. 3, unajua kwamba wewe ni komando, mwanajeshi na askari polisi? Utakubali raia wa nchi asiyekuwa na hatia afe kwa ajili ya uoga wako? 4, jitokeze, nitakuwa kwa mikono yangu hii wala sitatumia silaha. 5, Sergeant, nimechoka, nampiga risasi mwanamke. Akaacha kuhesabu baada ya Belinda kupiga kelele za maumivu. Tulia, usizani kwamba mimi ni ule panyabukwe, nitakuua sasa hivi. Yule mtu akagomba. Usiniue tafadhali, si umesema kwamba utahesabu mpaka 10, sasa mbona umeishia 5? Jacobo sio muoga, atajitokeza tu. Belinda akasema kwa sauti ya kuchoka, akijaribu kuiba tu muda wa yule mwanaume. Kelele, malaya wewe. Nitakuua wewe na huyo awara yako. Yule mwanaume akamzaba kofi kali Belinda. Huna haja ya kumuua mtu, tena mwanamke mzuri kama yule asiyekuwa na hatia.
Kama ni mwanaume kweli, timiza ahadi yako ya kuniua kwa mikono yako miwili pasipo kutumia silaha. Uone kama hautakufa wewe. Sergeant akasema akiwa kajificha umbali mdogo kutoka alipokuwa amesimama yule mwanaume mbaya pamoja na Belinda. Kisha Sergeant akajitokeza akiwa kaweka mikono yake juu akisema, kama kweli ni mwanaume, pambana na mimi mkono kwa mkono. Ndio utajua mimi na wewe nani kidume. Yule mwanaume akaduaa akiwa anamtazama Sergeant kwa mshangao sana. Kisha akamsukuma kwa nguvu Belinda upande mwingine. Akasimama kwa kitambo akiwa anatizamana na Sergeant, kisha akapiga hatua polepole akiwa kashika bastola lake mkononi. Alipomkaribia kwa hatua 5 hivi akasimama, uso wake ukiwa umekathirika sana, macho yake yakiwa ni mekundu na mishipa ikiwa imejitokeza kwenye pembe za uso. Sergeant naye akawa anamtizama akiipa akili yake utulivu. Yule mwanaume akaiangusha bastola yake chini, alafu akawa ameipiga teke ikaenda mbali. Kisha akavua koti lake la suti na kulirusha kwenye kabati likawa linaning'inia. Akashika shingo yake na kuitoa tai akaitupa. Sasa kila mmoja akawa amejiweka tayari kwa mapigano. Muda huo Belinda alikuwa amesimama kwa pembeni akiwa amejikunyata tu kwa hofu. Bwana we, haya sasa. Yule mtu akamsogelea Sergeant bila hata kupoteza muda, akarusha ngumi na mateke kwa kasi ambayo hazikuendana na mwili wake. Alikuwa na mwili mrefu mkubwa uliokuwa umejazia, lakini alikuwa ni mwepesi mno. Kasi yake ya upiganaji ilimpa kazi ya ziada Sergeant kuweza kukwepa na kuzuia makonde ya jitu lile. Wakawa wamekaribiana, wakashikana, wakaangushana chini na kuanza kuvilingishana kama gunzi la mahindi. Sergeant akambinua yule mwanaume na kumwachia mvua ya ngumi, lakini yule mtu akajitutumua naye akambinua Sergeant na kumweka chini, alafu akamshushia naye mvua ya ngumi. Wakafanya hivyo hivyo kwa kupokezana mpaka wote walipokuwa wamechaka kwa damu. Sergeant akauchoka mtindo wa mapigano, akafurukuta na kumpiga teke la tumbo, akaangukia upande wa pili. Wakasimama na kujiokota, wakawa wanapumua kwa kuchoka huku sura zao zikiwa zinavuja jasho. Yule mtu akaja kwa kasi akamvamia Sergeant, lakini hila yake ikashtukiwa. Sergeant akamkwepa na kumsindikiza na teke lililompeleka mpaka alipo kabati, akagonga mwamba wa pua ukapasuka. Yule mwanaume akageuka akijua kwamba Sergeant Warioba yupo nyuma yake. Sergeant akarusha ngumi, yule mtu akaidaka, kisha akampiga mtama. Sergeant akapiga mweleka chini. Yule mtu akampiga mateke ya tumbo Sergeant pale chini, kisha akamuinamia akiwa akachomoa kisu mfukoni. Akampelekea Sergeant kisu cha kwenye koo. Sergeant akamdaka mkono, lakini yule mtu akawa analazimisha azamishe kisu shingoni. Sergeant akajaribu kufurukuta, lakini yule mtu alikuwa na nguvu za ajabu. Ncha ya kisu ikawa imegusa ngozi ya shingo. Sergeant akavuta nguvu zake za mwisho akafurukuta, lakini lile jitu likawa limeng'ang'ania utazani ruba. Sergeant hakuwa na ujanja tena. Sasa alisubiri muujiza. Akayafumba macho yake tu kwa akiwa anayatunisha mashavu yake, mishipa ya kichwa ikiwa imemtuna. Ghafla sauti ya risasi ikasikika. Yule mwanaume akamwangukia Sergeant kwa juu akiwa anavuja damu nyingi mno, tayari akiwa ameshakufa. Belinda alikuwa amekichakaza vibaya kichwa cha yule mwanaume mtoa roho. Sergeant akafumbua macho yake na kuusogeza mwili wa yule mtu. Macho yake yakakutana Belinda akiwa anatetemeka, mikono akiwa na bastora. Sergeant akasimama akiwa hoi taabani. Tuondoke, Sergeant akasema akimshika mkono Belinda akielekea lango la kutokea kwenye ule ukumbi. Walipofika alishangazwa na hali aliyoikuta. Walikuta mlango ukibomolewa kwa baruti. Kuna nini lakini? Mbona sielewi? Belinda akiwa amechanganyikiwa. Hakuna njia nyingine ya kuweza kutokea katika jengo hili? Sergeant akauliza. Jacob, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Wanakutafuta kwa nini? Hawa watu ni akina nani? Usijali Belinda, huu sio muda wa maswali. Nitakuambia kila kitu. Tuondoke kwanza mahali hapa. Hii ni hatari. Hakuna namna nyingine ya kuweza kutoka hapa. Sergeant akasema huku akiwa anamkumbatia Belinda na kumfariji. Lango jingine lipo. Ui! Belinda akasema na kuachia yowe baada ya ukuta wa mlango kuzibuka kidogo kutokana na baruti ya kuvunja ule mlango yakiendelea kupigwa na kikundi cha TSFFT. Twende upesi, hatuna muda. Huo mlango uko wapi? Sergeant akawa amesema kukimvuta Belinda mkono. Huku wakaenda mpaka walipokuwa wametokea upande wenye korido katika ukumbi ule. Wakasonga wakafuata korido hiyo mpaka walipokuwa wamekabiliwa na mlango mbele yao. Hakuwa na muda wa kusubiri. Sergeant akavunja kitasa kwa bastola. Wakasonga mpaka walipofika kwenye eneo la lifti. Wakaingia ndani ya lifti ile. Belinda akabonyeza vitufe vilivyokuwa vipo kwenye ukuta wa ile lifti. Kukafunguka kamlango kadogo hivi, wakajipenyeza kwa ndani.
Na kuanza kuambaamba wakiwa wameinama, kwani dari ya njia ile ilikuwa ni fupi. Wakafika sehemu yenye ngazi, wakashuka mpaka walipokuwa wametokea chini kwenye chumba ambacho kilikuwa kina giza na harufu ya vumbi kama la store. Belinda kaenda kuwasha taa, nuru ikafukuza giza mle ndani. Sajenti akaona vifaa kadhaa vilivyokuwa vimeharibika vya kompyuta na mitambo mingine. Ilikuwa ni store. Belinda akaufuata mlango wa kile chumba, akabonyeza bonyeza kukawaka, lakini kukamuhitaji aweke kidole gumba. Akaweka, mlango kafunguka. Wakatoka wakiwacha mlango ukijifunga. Macho yao yalipokelewa na ukumbi mkubwa wenye maegesho ya magari na taa chache zilikuwa zimefanya ukumbi ule uwe na mwanga hafifu. Yalikuwepo magari machache mno, mojawapo likiwa ni la Belinda. Belinda akatoa remote akaibonyeza, milango ya gari ikafunguka. Wakaingia ndani ya gari wakaondoka. Gari likapandisha kilima kabla halijafika kwenye lango la ukumbi wa maegesho ili litoke kwa nje. Sergeant akamwambia Belinda asimamishe gari. Belinda akafanya hivyo. Ndipo Sergeant akamwambia Belinda kwamba yeye ndiye ambaye awe dereva, kwa maana eneo lile la nje lilikuwa limezungukwa kila kona na watu wabaya. Belinda hakuwa na pingamizi. Sergeant akahamia siti ya dereva. Akaendesha gari mpaka eneo la nje kwa kasi, huku akiwa anaacha bumbuazi kwa kile kikosi cha TSFFT. Mnashangaa nini? Mkamateni, ole wenu hawapotei. Sauti ya amri ikatolewa kwa mmoja kati ya viongozi wa lile genge. Wakaingia kwenye magari yao upesi upesi na kuanza kulikimbiza gari alilokuwa nalo sergeant. Lakini sergeant alikuwa tayari amewaacha kwa umbali wa kutosha kuwatoroka. Hawakumpata, marufuku. Turudi upande wa Simba Jike Fernanda. Fernanda yeye aliangukia tena katika shimo la maji taka ambalo lilikuwa lina mtaro unaopeleka maji taka kuyamwaga baharini. Harufu nzito ya uvundo wa maji yale ilimfanya ajihisi kutapika. Ilikuwa ni harufu mbaya kama mzoga uliokuwa umeoza. Giza totoro lilitisha nafsi yake. Mwili wake ulikuwa upo katikati ya maji taka yale yaliyokuwa yanatembea polepole sana. Maumivu makali ya jeraha risasi yalikuwa yanazidi kumlegeza na kumfanya ahisi nguvu kumuisha. Ghafla alihisi yale maji taka yakipata nguvu na kuongezeka, yakaanza kumsomba kama kikaragosi na kumpiga huku na huku katika kingo za ule mtaro wa chini kabisa ya ardhi. Ndani ya dakika 5 alihisi uzito wa maji ukiwa umebadilika. Hakuwa akibebwa tena, alikuwa akielea juu bila kutokea juu wala kugusa chini. Harufu mbaya pia ikaondoka na maji yalikuwa ya chumvi. Fernanda akajua maji yale yameenda kumwagwa baharini. Akaanza kuogelea kuelekea juu mpaka alipokuwa ametokea juu ya bahari. Bado kulikuwa na giza, usiku ulikuwa haujaisha, ingawaje kwa mbali mawingu yalikuwa yameanza kubadilika rangi na kuwa ya njano kwa mbali sana. Hii ilimwambia kwamba alikuwa amebaki masaa machache kukuche. Akaangaza macho yake huku na huku, lakini kote alikuwa amezungukwa na maji. Ni upande mmoja tu alipokaza macho yake vizuri akatazama, ndipo kwa mbali kulikuwa na kilomita 1 hivi ulikuwepo ufukwe. Alikuwa amechoka licha ya kujaribu kuogelea, lakini nguvu za kufika ufukweni zikamwisha. Baridi na maumivu makali ya jeraha la risasi zilizidi kumnyong'onyesha. Alihisi kichwa kizito, polepole akaanza kuzama baharini. Mwishowe hakujua kilichoendelea. Upande mwingine wa simulizi, hatuwezi kuishi na mtu tusiyemjua, tena tumemkuta katika mazingira namna hii mume wangu. Tukaripoti polisi kwamba tumemwokota ufukweni akiwa hajitambui. Hii inaweza kuwa ni salama kwetu kuliko tukawa naye mtu tusiyemjua. Ni kweli, lakini tusubiri azinduke kwanza. Kwa vile tumeshamtapisha maji ambayo alikuwa ameyameza, haitachukua muda, atazinduka tu. Umeshalikana jeraha lake? Mzee Mpole akasema huku akiwa anautizama mwili wa Fernanda pale chini kwenye mkeka. Hili jeraha ni la risasi. Shitaka amekumbwa na nini mtoto wa watu jamani? Mke wa Mzee Mpole akawa amesema. Punde Fernanda akaamka akiwa amechoka kweli kweli, mwenye hofu. Macho yake akawa yanawatizama Mzee Mpole na mke wake kwa zamu. Ninyi ni akina nani? Nipo wapi hapa? Akasema. Mzee Mpole na mke wake akatizamana, alafu akamgeukia. Mimi ni Mzee Mpole na huyu ni mke wangu. Nilikukuta ufukweni leo asubuhi ukiwa hujitambui. Ulikuwa kwenye hali mbaya sana. Nikakuchukua nikuleta kwangu. Ndipo mke wangu akakubadili nguo baada ya mimi kukutapisha maji. Kisha kalikana jeraha lako. Pole sana. Mzee Mpole akasema, kisha ukimya kidogo ukawa umepita. Kisha Fernanda akasema, hapa ni wapi? Hapa ni Kigamboni. Tuambie ni mkasa gani mbaya ambao umekutokea binti yetu? Mke wa Mzee Mpole akawa amesema, Ni kisa kirefu sana wazee wangu, naomba nipumzike kwanza, nimechoka sana. Fernanda akasema, mke wangu hebu kampikie uji ashtue tumbo, huenda ana njaa. Akisha kunywa basi atapata uweni. Kuna uji kidogo wa asubuhi ulibaki, ngoja nikamletee. Mke wa mzee Mpole akatoka. Fernanda akawa anakumbuka usiku wa jana ulivyokuwa. Akakumbuka habari ya ile simu ya Meja Venus aliyokuwa ameweka mfukoni. Kapiga sema kitu, mzee Mpole akafungua kinywa chake. Nguo zako tumezifua zipo nje, tumezianika. Simu yako tumeweka kabatini, nikuletee? Ni kama alikuwa ameyasoma mawazo ya Fernanda. Hapana mzee wangu, ila itakuwa imeharibika jamani simu yangu. Fernanda akawa amesema. Punde akawa ametokea mke wa mzee Mpole akiwa kabeba bakuli lenye uji. Karibu sana, ila ni uji wa muhogo, sijui kama uliwahi kuunywa. Mke wa mzee Mpole akasema kwa kiachia tabasamu la ukarimu. Fernanda naye akaachia tabasamu kama kulipa hisani. Akaamka na kujikaza, akaketi na kunywa uji wa muhogo angalau kupata nguvu na ahueni. Hasa tatizo lilikuwa lipo kwenye jeraha la risasi katika bega lake la kulia. Maumivu ya ile risasi iliyokuwa iko ndani ya bega lake yalikuwa ni makali sana. Hii risasi nitaitoaje hapa? Fernanda akawa anawaza, lakini ghafla yule mama akasema, baadaye tutaenda kuripoti polisi ili angalau tuwe salama eh. Si unajua kwamba hatuwezi kukaa na mtu mgeni tuliyemuokota tena aliyepigwa risasi mwanangu? Ni kweli mama. Fernanda akamejibu kisha kameendelea, lakini naomba twende kesho asubuhi tukiwa tuko wote. Kwa sasa kwa vile imeshafika mchana, mnaonaje kwamba ikawa kesho? Ni sawa binti yangu, mzee Mpole akasema. Afadhali usiku wa leo nitatoroka tu hapa. Sitaki polisi waingilie mambo haya, wala sitaki kabisa wanikamate na kunihoji. Hii itaharibu na kutibua mpango wangu wote. Fernanda akawa amewaza. Baada ya Fernanda akawa ametoka nje kwenda msalani, kwani choo kilikuwa ni cha nje. Alilakiwa na minazi mingi pamoja na miti ya mikorosho. Baada ya kujisaidia na kujihifadhi chooni, aliiona nyumba ya mzee Mpole ikiwa ni nyumba ya tofali za kuchoma yenye bati, ilikuwa ni kubwa na ya vyumba vitatu na sebule. Madirisha yake yalikuwa ni ya nondo, ikiwa ni eneo kubwa mfano wa shamba. Hapakuwa na uzio. Fernanda akaangaza macho yake huku na huku, akagundua nyumba za eneo hilo zilikuwa ziko mbalimbali. Yalikuwa ni makazi mapya, pakiwa kimya na upepo mzuri wa kuvutia. Pia kulikuwa kuna miti ya kisavu ambayo miogo ilikuwa imetoka kwayo. Mazingira yale yalimvutia sana Fernanda, kwani aliyachukulia kama sehemu salama kwake kwa muda ule, ingawaje hakutaka kumwamini yoyote. Jioni kafika. Baada ya chakula cha usiku, familia ya mzee Mpole ilimwomba Fernanda asimulie kisa chake na majanga ambayo alikuwa amemkuta. Mzee Mpole alikuwa ni mzee wa makamo mwenye miaka kama 60 hivi. Alikuwa akiishi na mke wake, jambo ambalo lilimfanya Fernanda atake kuuliza watoto wake wako wapi. Samahani mzee Mpole, unaishi wewe peke yako na mke wako, wengine wako wapi? Fernanda akauliza, wengine akina nani mjukuu wangu? Wengine kama wajukuu na watoto. Fernanda akasema, mimi na mume wangu hatukubahatika kupata watoto, hivyo tupo kama unavyotuona hapa. Tangu tulipokutana miaka zaidi ya 30 iliyopita mpaka leo hii tupo kama unavyotuona. Mume wangu ni mvuvi, ni mwenyeji wa hapa hapa Pwani. Mimi ni mkewe, ni mwenyeji wa Lindi. Tunafurahia maisha yetu ingawaje hatukujaliwa watoto. Bimpole akasema huku uso wake ukiwa umebadilika sana. Ulikuwa na huzuni, halafu akaendelea. Tulipokuwa vijana kama wewe, jambo hili lilitusumbua sana. Kukosa mtoto inauma na kufanya mtu uchanganyikiwe. Lakini baadaye tuliamua kukubaliana na hali zetu. Huyu ndiye mtoto wangu wa kwanza na ndiye mume wangu mimi. Kisha baada ya babangu kufariki, yeye ndiye akabaki kuwa kama babangu. Nami nikawa kama binti yake, mke wake, na baada ya mama yake kufariki ni kama mama kwake. Tuliamua hivyo na hivyo ndivyo tunavyotuona. Akasema, lakini ghafla mlango ukagongwa. Fernanda kaogopa sana. Ulikuwa ni usiku sana kama saa 3 hivi. Kwa mazingira ya eneo lile saa 1 tu usiku kulikuwa kuna giza na sio rahisi watu kuweza kugongana milango. Nani? Mzee Mpole akasema kisha kika sauti yake kutokea upande wa pili ikisema, ni mimi mjomba. Belinda? Mzee Mpole akasema baada ya kuitambua sauti ile. Akaamka akaenda kufungua mlango. Hapo Fernanda akamwona mwanamke mmoja akiwa mlangoni, ndiye huyo aliyekuwa anaitwa Belinda. Karibu Belinda, vipi usiku wote kuna amani? Mzee Mpole akasema, niko na mgeni mjomba. Huko sio shwari kabisa. Belinda akasema. Bado hofu ikawa inaendelea kuzingira katika mioyo yao. Ghafla Fernanda akahisi kama macho yake yameona mazingaombwe. Alishangaa kumuona Sergeant akitokea nyuma ya Belinda. Otieno? Fernanda akaita. Wote yeye pamoja na Sergeant wakabaki wanatazamana wakiwa hawaamini.
Walikuwa ni kama wanaota ndoto ya ajabu. Fernanda, unafanya nini hapa? Sergeant akasema. Belinda, mzee Mpole na mke wake wakawa wanashangaa, walikuwa wametekewa kuona vijana wale eti wanafahamiana. Kwa upesi Fernanda akaamka na kumkimbilia Sergeant, akamkumbatia kwa nguvu sana huku akilia. Wote wakalia, mioyo yao ilikuwa ikiteta kwa mitetemo mikuu. Sergeant akawa anampapasa Fernanda kwa mikono yake, lakini ghafla Fernanda akapiga ukelele baada ya kutoneshwa jeraha lake la risasi. Una nini? Kuna tatizo gani mpenzi? Sergeant akawa amesema kwa hamaki kweli kweli. Akumbe sio tu kwamba anajuana bali ni wapenzi kabisa. Mzee Mpole akasema, nina jeraha begani, nilijeruhiwa na watu wabaya. Fernanda akawa amesema, na kabla hajaendelea Sergeant akampa ishara asije akaendelea kusema. Ndipo ukimya ukatokea. Mzee Mpole na mke wake wakawa wanawatizama tu kwa mashaka. Watu gani hao? Embu tuambie binti. Mke wa mzee Mpole akauliza akiwa na uoga. Niliahidi nitawaambia kila kitu. Imekuwa ni heri Otieno amekuja, itakuwa rahisi sana kuweza kuelezea. Mwanamke ni nani? Kumbe jina lako ni Otieno na sio Jacob. Wewe sio Mtanzania? Belinda akauliza kwa sauti iliyochanganyika na hasira na wivu wa mapenzi. Sivyo ufikiriavyo, wala sija kudanganya, haya mambo nitakuelezea na utaelewa tu. Sergeant akasema. Nikuelewe kwa kipi? Mtu anakuita mpenzi, unataka nikuelewaje? Belinda akasema, mara hii hasira zake zikiwa dhahiri kabisa usoni mwake. Ulitaka niite nani? Mimi ni mume wangu. Ulitaka niiteje? Fernanda akawa ameingilia kati huku akiwa anamsogelea tayari kumkabili Belinda, lakini Sergeant na mzee Mpole wakaingilia ugomvi na kuamuria. Nataka mtuletee mabalaa usiku we. Nitawafukuza kwangu mkafanye upuuzi wenu huko. Mnafikiri nyumba yangu hii ni ya uwanja wa fujo? Pelekeni ujinga wenu huko. Mke wa mzee Mpole akasema kwa ukali, wakatulia. Hebu kila mmoja aketi. Belinda kaa pale na wewe kaa hapo, akimaanisha Fernanda. Otieno, nisubiri kuleta kiti. Mzee Mpole akasema. Akaenda kuchukua kiti chumbani na kurejea. Kisha baada ya wote kukaa na utulivu kutawala, mzee Mpole akasema, hakuna haja kugombana. Magomvi hayana maana katika maisha. Hebu tujiulize tunagombania kitu gani? Tuishi kwa upendo, tukikwazana tuonyane. Akameza mate kisha kaendelea. Ha Belinda, tuambie, mbona usiku kama huu hapa kuna amani? Hakuna amani mjomba, Belinda kama amejibu. Una maana gani kusema hivyo? Mke wa mzee Mpole akajibu, shangazi, we acha tu. Kama sio huyu leo ningelikuwa nimeshakuwa maiti. Belinda akasema kwa kumtizama Sergeant. Maneno hayo hayakuwa ya kawaida. Yaliwatisha sana mzee Mpole na mkewe, lakini kwa Fernanda hali ilikuwa tofauti. Yeye hakutishwa kwa sababu kazi yake kila siku ilikuwa ni matukio ya kutisha na kusisimua. Kwa sasa alishazoea heka heka za wahalifu. Mzee Mpole, umesikia? Siku ya leo tangu asubuhi imekuwa ni mbaya sana kwetu. Alianza huyu mwanamke uliyemuokoa ufukweni. Sasa kuna hao ambao waliopokonyoka na kifo. Hii maana yake ni nini kama sio kwamba mauti imetutembelea nyumbani mwetu? Nahisi harufu ya damu mume wangu. Mke wa mzee Mpole alisema huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Mzee Mpole akamzuia asiseme. Hayo maneno yametokaje kinywani mwako mke wangu? Ulimi ni ufunguo wa uzima na mauti. Kusema maneno ya kuzimu ni kufungulia kifo mlango. Je, ni nani ambaye alikishinda kifo pale alipokuwa amefungulia mlango? Kifo kikiingia kimeingia, wala hakuna anayeweza kukizuia kuweza kufanya uharibifu. Hebu kemea kauli ya mke wangu. Mzee Mpole akawa amesema akiwa anatizamana na mkewe, na mkewe alikuwa anaangalia chini, angali hofu ilikuwa imeukumbata mwili wake. Nimekufungulia kifo mlango mimi au wewe? Hebu fikiria, kumuokoa mtu aliyekuwa ameponyoka kifo ukaja kumficha nyumbani kwako, halafu ukafikiri kwamba kuna mtu ambaye anaweza kujificha ili kifo kisimpate, halafu muda baadaye ukamuokoa na huyo. Hivi Mpole, tangu lini umekuwa ni mpokonya mauti mateka wake? Kama sio kutaka mauti kuangamiza wewe. Shangazi, useme hivyo. Belinda kamkatisha mke wa mzee Mpole. Kelele! Useme lolote lile, kifo kipo nje kinawatafuta. Na wewe wapiga kelele ili kijue kabisa kwamba uko ndani. Sisi hatutaki kabisa kuingia katika uhasama na mauti. Tafadhali ondokeni, nasema ondokeni upesi. Mke wa mzee Mpole akasema. Kitambo kidogo kukawa kimya. Alafu mzee Mpole akasema, mimi kama kichwa cha familia nimeamua kuwa watalala hapa, kisha kesho asubuhi wataondoka. Mke wangu, embu kuwa na utu. Usiku wataenda wapi? Kwa sasa hivi hakuna daladala. Ghafla mke wa mzee Mpole akaanza kulia. Alilia kama mtoto mdogo. Labda alikuwa amechanganyikiwa, kwa maana iliwahi kusemwa hofu humfanya mtu kuwa mwenda wazimu. Ndipo mzee Mpole akawa amemchukua mkewe akampeleka chumbani.
Baada ya dakika 10 akawa ametoka akiwa yuko peke yake. Naomba msamaha uliotokea, tuieni radhi tu, muda umekwenda sana. Tutakwenda kulala. Oh, nimesahau. Kuna chakula kidogo kilibaki, ngoja nikalete mle kwanza nyewe wageni mlioingia usiku. Hapana mjomba, sisi tumeshakula tupo vizuri kabisa. Belinda akamkatiza mzee Mpole. Kweli? Sawa, Belinda utalala na Fernanda chumba kile pale. Otieno utalala chumba hiki hapa. Subiri nikawalete mashuka. Mzee Mpole akatoka mbele yao akawa ameenda chumbani, akaja na mashuka matatu, akawakabidhi kila mmoja shuka lake. Kisha wakaagana wakaenda kulala. Chumba kilichopewa Sergeant kilikuwa na ukubwa wa wastani. Ndani yake kulikuwa kuna kitanda kikubwa cha kutosha chenye godoro ambalo lilikuwa liko uchi pasipo shuka. Pembeni kulikuwa kuna viroba vitatu vilivyokuwa vimejaa mahindi yaliyokuwa yamepukuchuliwa kwenye kona ya chumba. Chini ya sakafu karibu na vile viroba vyenye mahindi kulikuwa kuna madafu kama matano hivi pamoja na vipande vya mihogo. Sakafu ilikuwa na saruji. Chumba kilikuwa na vumbi. Ilimaanisha kwamba kilikuwa hakijakaliwa na mtu siku nyingi. Madirisha mawili ambayo kanga ndizo zilikuwa zimetumika kama mapazia hakikuwa kimewekwa dali ya ubao, hivyo macho ya Sergeant yalikuwa yanaona bati moja kwa moja. Kuta za chumba zilikuwa zimepakwa chokaa huku tandabui wakiwa wameweka makazi yake. Haya yote Sergeant hakuhesabu kuwa kitu chochote kile. Alishukuru kupata hifadhi. Kulala ndani ya nyumba kwake ilikuwa ni kama pepo, kwani nyakati zingine kazi yake ilimpelekea kulala ndani ya chumba kwake ilikuwa ni kama pepo, kwani nyakati zingine kazi yake ilimpelekea kulala mpaka nje kwenye misitu, vichaka na mapoli ya kutisha, huku akiwa anaandamwa nyuma na mazimwi ya nyonyayo damu. Akili ya Sergeant ilianza kurudisha kumbukumbu kuanzia pale alipokuwa amefika kwenye nyumba ile. Sura ya Fernanda ikamfanya aone kama yupo kwenye ndoto ya ajabu. Nini kilimpata Fernanda mpaka kufika mahali hapa? Vipi na lile jeraha? Ilikuwaje? Akawaza, licha maswali ambayo yalikuwa yakimjia kama manyunyu ya mvua za mvuli, lakini hayakufua dafu kuzima moto wa furaha aliyokuwa nayo kwa kukutana na Fernanda tena. Kwa upande wa Fernanda chumbani alikuwa. Kilichoendelea msikilizaji, tutapata kukijua kwa uzuri kabisa katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Secret Agent, Wakala wa Siri. Mtunzi akiwa ni Robert, director na kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Ndani ya SMX hapo na kuna ipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9, kujua nini hasa kiliendelea. Bye bye.